So hello friends, habari marafiki, how is everyone? Welcome once again to my channel. Karibuni tena kwa channel yangu Cook with Mamu Mia J. Karibuni, leo tupike kidheri ama gidheri ama maharagwe na mahindi ya nazi. Karibuni sana, leo tupike chakula cha kikwetu cha Kikenya kule Nairobi bara. Leo nimetamani sana kidheri, na hili pishi ni pishi zuri, ni tamu na pia lenye nguvu. Hii ni maharagwe na mahindi na pia nimeongeza viazi na makabeji kama unavyoona, ni chakula healthy. So yes, karibuni sana kwa channel yangu Cook with Mamu Mia J. Leo tupike kidheri, maharagwe na mahindi. So thank you very much subscribers, na kama wewe bado huja subscribe, tafadhali usikose kusubscribe kwa channel yangu Cook with Mamu Mia J. Na kama wewe ni returning subscriber, tafadhali usiache kugusa kengele ili uweze kuwa updated wakati wote nitakapotuma video zangu. Okay, karibuni sana. Leo tule githeri na nimeweka pia kaku. Na haya ndio mahitaji yetu. Niko na mahindi ambayo nimeyachemsha tayari, niko na viazi, niko na cabbage na pia coriander, na pia niko na dawa ya mchuzi, curry powder, chumvi, mafuta ya kupikia, niko na pia na ginger na garlic paste, tomato ya mkebe, tomato mbichi na carrot, na pia kitunguu saumu. Na haya mahindi yangu niliyachemsha, lakini I don't know what happened, yalikuwa kama popcorn, lakini ni maize. Nilinunua mazima mahindi, lakini nilipoyachemsha yaliiva na yakakuwa kama popcorn. Na pia nitatumia nazi. Kwa hiyo hayana shida, mahindi nimechemsha na yameiva vizuri. Na haya ndio mahitaji yetu. So mwanzo tutaanza kuweka mafuta kwenye kikaango chetu ama sufuria. Mafuta yakishapata, tutaweka vitunguu. Ndio tuanze sasa pishi letu la leo, ambayo ni tunapika githeri ama kidheri, ambayo ni maharagwe na mahindi na mboga mboga. So nimeweka vitunguu, nitaongezea ginger garlic paste. Hii ni kitunguu saumu na tangawizi mbichi ile ya kusaga. Nikishaona imeiva hivyo kidogo, nitaongeza curry powder, kwa sababu hii ni chakula cha mamboga mboga, hatuivishi sana very, yani well cooked, tunaivisha kiasi kiasi kama hivyo. Unakoroga koroga, nimeweka tomato zangu, nimeweka na carrot. Sasa nitakoroga hivi hapo, vikianza kuiva tafunika vipate joto, and then nikoroge tena, niangalie kula changu kinaendelea vizuri, kinaiva vizuri. Na hapa sasa nitaongezea viazi vyangu, kwa sababu viazi ni vigumu, ni vibichi. Nimeongezea chumvi nusu kijiko cha chai, teaspoon, lakini tutaonja baadaye chumvi. Na tumeweka viazi mwanzo kwa sababu maharagwe tayari tulikuwa tumeyachemsha na mahindi pia tayari tumeyachemsha. Okay, na hapa nitaweka tomato paste. Hii ni kama vijiko viwili vya tomato paste kuongezea ladha. Hii ladha ya utamu utamu. Hii ni githeri, ni common sana kule kwetu Kenya, Nairobi. Mimi ni mpenzi sana wa githeri. So yes, tutaacha kwanza viazi viive, okay? Na baada ya kama dakika 5 tufungue, tukoroge koroge tena ili visije vikaungua, na tuongezee maji kama glasi moja, kikombe kimoja kama hivyo, ili viazi viweze kuiva vizuri na kuchanganyika vizuri na ule mchanganyiko wa viungo vyetu vyote, okay? So tumefunika na sasa tumefunua kidogo kuangalia viazi vyetu viko tayari. Tutavikoroga viazi visiungue vikashika chini, and then tutaendelea kuongezea mahindi kwanza, kwa sababu mahindi kidogo huwa ni magumu. Sasa tutakoroga mahindi kama hivyo, and then tuyafunike yapate joto joto. Kama unavyoona mahindi yamechemka, yameshikana vizuri na viazi, okay? Na kisha tutaendelea kuongezea kimoja kimoja. Tutaongezea sasa na maharagwe. Ongezea step by step ili upate ladha nzuri ya chakula hiki. Nitaongeza maharagwe, nimetumia red kidney beans, lakini hizi zimekuwa ni kama ni dark, lakini hazina neno, ni maharagwe. Tutakoroga vizuri ili zisishike chini.
Inakaa ya kuvutia githeri yetu leo itakuwa tamu sana. So tutakoroga koroga hivi, tukigeuza, tukionja chumvi pia. Kama chumvi haijatoshea tutaongeza. Okay, nitaongeza tui langu. Hili ni tui la nazi, kikombe kimoja, and then hicho hicho kikombe cha nazi nitaongezea tena 3/4 ya kikombe, sio kitajaa, lakini 3/4 ya kikombe ni kisunze, kwa sababu kina nazi nazi, kina ile tui, nitaongezea. Okay, so sasa hapa tuangalie pishi letu linaendeleaje. Tukoroge vizuri, mchanganyiko sasa wote uko vizuri, maharagwe na mahindi na viazi vimeshikana pamoja vizuri sana. Sasa tutaongezea makabeji yetu, ndio ya mwisho, kwa sababu kabeji hatutaiacha kuiva sana. Kama unavyojua kabeji inaiva haraka, so tutaongeza korienda hapa ama dania na cabbage, ndio ya mwisho. Tufunike ipate joto. Unaweza ukaongeza pia pilipili kama wewe ni mpenzi wa pilipili. Funika iive na joto kiasi. Na hapa tumefunua kama baada ya dakika 4 mpaka 5. Sasa koroga chakula chako vizuri, kidheri kichanganyike na cabbage ambayo itakuwa na ladha nzuri na tamu. Na by the way, hiki chakula ni very healthy, ni chakula kimoja healthy sana, chakula kizuri na healthy, kina nguvu, mimi ukipendelea sana. So yes, karibuni sana kwa chaneli yangu Cook with Mamu Mia J. Msiache kusubscribe kama wewe bado huja subscribe, na kama wewe ulisubscribe kitambo, returning subscriber, tafadhali gusa kengele ili uwe wa kwanza nitakapo upload video zangu utakuwa notified. Asanteni sana nyote, karibuni leo tu.